TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Kilimo safi. Kilichotuleta na kinachotufanya tuwaite mpaka sasa hivi tuko wote ni kwamba tunahitaji hizi huduma zote za serikali ambazo wananufaika nazo wenzetu ziweze kufikia wote, sawa?
Ndio.
Ehe, sasa TFRA ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini baada ya kwamba tumekuwa tukifanya huduma hizi za kuhakikisha watu wanapata ruzuku ya mbolea nchini, tumekutana na changamoto kubwa, na ndio maana zoezi hili kitaifa limeanzia hapa kwetu kwenye wilaya ya Songwe. Tumeelewana?
Ndio.
Songwe oye!
Oye!
Asante sana. Kwa hiyo sasa kikubwa ni kwamba serikali inahitaji muweze kupata huduma stahiki ambazo wenzenu wananufaika nazo. Tumekuwa na ruzuku hizi za mbolea, lakini ruzuku ya mbolea haibagui mtu yoyote, na mtu anaweza akajibagua mwenyewe kwa sababu hajajiweka kwenye utaratibu wa kuipata hiyo huduma. Na tulivyokuja hapa wakati tunataka kuanza zoezi hili, tulianzia kwa viongozi wetu wa juu, akiwepo mkuu wa wilaya, akaomba kwamba tuungane iwe timu moja. Cha kwanza tumeungana na Wizara ya Ardhi pamoja na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ili muweze kupata huduma ambazo zitakwenda kuunganisha taarifa zenu zote ziwe kitu kimoja. Ndio maana kuna kadi janja, kuna ati, lakini kuna sisi watu wa udhibiti wa mbolea tunahitaji mpate namba ambayo itawasaidia muweze kupata huduma kama mbegu. Sawa? Mbegu za mahindi mtazipata kwa ruzuku, lakini mbolea mtaipata kwa ruzuku. Na ili upate mbolea lazima uwe umejiandikisha, umepewa namba ya ruzuku ambayo utaenda nayo kwenye duka, na pengine tunategemea msimu unaokuja huduma zote za upatikanaji wa mbolea ziwe hapa kwenu. Sawa? Ehe. Sasa ukiwa una namba hautaweza kupata huduma ya mbolea au mbegu ya mahindi. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa tunakuja kila siku hapa, tunawaombeni muitikie kwa wingi muweze kupata hizo huduma. Lakini katika matumizi yao ya mbolea tumeona kwamba wananchi wengi wamekuwa wakipata mazao hafifu. Na mtu akipata mazao gunia mbili, gunia moja, akiwa hajawahi kuona kama wenzake wanapata kiasi gani, analizika, lakini mwishoni anajipeleka kwenye umaskini. Tunasema mkulima asiyetumia mbolea shambani kwake, tumeelewana, anaukaribisha umaskini kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa mikono yake Kwa mikono yake Kwa sababu gani?
Mwenyewe. mwenyewe.
Utalima eneo kubwa eka 5, utapata gunia 5. Kumbe wenzako wanatumia eka moja gunia ngapi? 30. Gunia ngapi?
30.
Mpaka 40 wanaenda sasa hivi. Maana yake utapata chakula, lakini utapata ziada ya kwenda kuuza. Kwa hiyo maeneo haya yote ambayo na matumizi ya chini ya mbolea, ndio maana tumejitahidi. Tumekuja msimu uliopita kuzungumzia habari za tumbaku na matumizi yake sahihi, lakini tumerudi tena tunahitaji mazao haya ya mahindi, alizeti na ufuta yaende kwenye matumizi sahihi ya ili ulime eka zako mbili upate mazao mengi yatakayokufanya uweze kupata fedha itakayokusaidia kwenda mbele. Tumeelewana?
Kweli.
Kwenye matumizi ya mbolea kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavitumia vinaturudisha nyuma. Tunaona hii zao hili. Huu ni nini, mzao gani?
Mwindi.
Kwa Kisukuma?
Mandege.
Kwa Kisukuma?
Mandege.
Mindege oye. Sasa huu mwindi tunauona wote. Lakini mwindi ambao umepandwa umekuja kuachia mapengo. Tunayaona mapengo? Mapengo oye. Sasa mapengo yanasababishwa na matumizi ya lishe ambayo sio linganifu. Hebu tuseme lishe linganifu.
Lishe linganifu.
Lishe linganifu. Ushaona umezaa mtoto anakuwa anapata ugonjwa kwa sababu hakupata virutubisho sahihi. Huyo mtoto hata ukimpeleka shule atakuwa na dumaa, sawa? Udumavu huo huo kwenye mimea tunasema ni kutokutumia virutubisho sahihi. Tukisema mbolea maana yake tunazungumzia virutubisho. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Tunatumia mbolea wakati wa kupandia, wakati wa kukuzia na wakati wa kuzalishia. Tumeelewana?
Sawa.
Ukitumia wakati wa kukuzia tu, maana yake utakuwa umeacha. Yaani mwindi unakuachia huku kwamba ukiwa unauchoma usiungue mikono. Kwa sababu ya kupanda mwindi hiyo.
Unapanda mwindi ili ujae wote uweze kuvuna mazao mengi. Na bahati nzuri hizi mbegu za kisasa zinazaa mahindi mangapi?
Mengi. Mawili.
Mawili mpaka Sasa huyu hapa si atavuna mabua huyu.
matatu. Kweli.
Tunamuona huyu.
Kweli.
Maana yake ya kutumia lishe
Ya mbolea.
Kwa hiyo kwenye matumizi ya mbolea tunatumia wakati wa kupanda kirutubisho kinaitwa phosphorus, wakati wa kukuzia tunatumia nitrogen, na wakati wa kuzalishia tunatumia keni. Sasa hapa kinachotokea maana yake huu mmea ulipandwa mtu akauachia shamba Mungu. Sawa? Anasema tukutane wakati wa nini?
Mavuno.
Sasa badala yake una shamba lako la eka moja unapata gunia 2 au 3. Bado unaukaribisha nini?
Umaskini.
Kija kufika wakati unapata gunia 3, mwenzako ana gunia 30, anapiga bati la msauzi, wewe unabaki nyuma. Tumeelewana?
Kweli.
Kwa kuwa mashamba yetu ya huku bado yako vizuri, tunahitaji tupimiwe udongo, tujue mapungufu ni kitu gani, alafu tuongeze kitu gani. Tumeelewana?
Kweli.
Lakini katika matumizi sahihi ya mbolea tunasema unatumia mbolea sahihi, kiwango sahihi, sehemu sahihi na wakati sahihi. Ziko ngapi?
Sahihi. 4.
Unapokuwa unatumia mbolea shambani unaweka gramu ngapi? 5. Hebu tuseme gramu 5.
Gramu 5.
Gramu 5 ni sawa na kifuniko cha maji ya kunywa, sawa? Au kifuniko cha soda. Kwa hiyo utakuwa unatembea nacho kwenye mimea. Mmea ukiwa hivi sentimita 5 kutoka kwenye mizizi ndio unapowekea mbolea. Na kwa kuwa huku kuna jua sana, unapokuwa unaweka mbolea shambani lazima ufukie. Tumeelewana?
Kweli.
Lakini watu wengine wanasema bwana, mimi nitafukiaje shamba lote la eka 5 10? Unaweza ukawa unafukia kwa mguu, sawa? Sio mpaka uanze kuchimba na kuinama, lakini lazima uifikie ili jua likipiga inapotea kwa njia ya hewa, unabaki na makapi.
Kweli.
Tumeelewana?
Kweli.
Ukiona rangi ya hivi, maana yake shamba lako ina mapungufu ya phosphorus. Lazima uweke nini? Mbolea yenye kirutubisho cha phosphorus ndio tunachokihitaji. Ukiona rangi inakuwa ya njano, utaweka mbolea gani yenye kirutubisho cha nitrogen. Kwa hiyo kwenye mahindi tunatumia wakati wa kupandia, siku unapanda, siku ya 21 na siku ya 42. Utatumia phosphorus, nitrogen na potassium. Tumeelewana? Kwa hiyo siku ya kwanza phosphorus, siku ya 21 nitrogen, siku ya 42 calcium au potassium. Tumeelewana? Tumeelewana Bagosha? Ukifanya hivyo utapata mazao mengi yatakao kusaidia kwenda mbele. Kwa hiyo hizi ruzuku ambazo zinatolewa, hii ya namba ya NIDA inakusaidia kwenda kupata hati, na hati itatusaidia sisi kujua shamba lako lina ukubwa kiasi gani ili upewe mbolea kiasi gani. Na tumekuwa na shida ya takwimu, tunapata takwimu ambazo mwisho wa siku mtu anasema naeka 100 kumbe anaeka 10. Tumeelewana? Lakini kwa kutumia hizi hati ambazo tumeungana na ndugu zetu hawa, tunaenda kujua mashamba yenu yana ukubwa kiasi gani, mtapimiwa afya ya udongo, lakini mtaletewa mbolea kwenye maeneo yenu ambazo zitawasaidia kuongeza uzalishaji wenye tija na tuweze kusonga mbele kiuchumi. Tumeelewana? Lakini unaona zao hili, maana yake nalo limekosa virutubisho. Sawa? Vile vile hakuna zao lolote ambalo linalimwa bila kuhitaji mbolea, kwa sababu mbolea tunaitumia shambani kufidia mapungufu yanayokuwa yametokea msimu uliopita. Kwa hiyo ukiona alizeti zinakuachia hivi, ujue utaenda kupata mazao hafifu. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna zao, pia ufuta nao unahitaji mbolea shambani. Tukiendelea na mazile ya kusema mashamba yetu yako vizuri, tutaendelea kuvuna mazao ambayo yanaturudisha nyuma. Tumeelewana? Lakini kwenye zao la tumbaku, tumbaku si mnaiona hii? Jamani, tumbaku oye!
Oye.
Tumbaku safi.
Safi.
Sasa tumbaku, kwenye zao la tumbaku tumewaletea maafisa kilimo ambao wanapita, lakini hata hivyo tumeshafanya mikutano mingi, nafikiri mnajua dozi za tumbaku. Hii mbolea inaenda kutengeneza majani mengi yenye uzito na ambayo yatakwenda kutengenezea wakati mnawajua wateuzi jamani? Wateuzi wa tumbaku si mnawajua? Wanaangalia jani ubora wake, lakini kutengeneza uzito wa majani yetu ambayo tunaenda kuyauza sokoni. Tumeelewana? Ndio maana sisi lengo letu kubwa ni kwamba tutoe hizi elimu za matumizi sahihi ya mbolea, ambapo tumeshawawezesha mna hati zenu zimeunganishwa na namba yetu ya ruzuku, lakini zimeunganishwa na kadi janja ya benki, na hiyo kadi janja sasa itakuwa inawasaidia nyie kuingiziwa hela kwenye benki moja kwa moja. Tumeelewana? Na hiyo hela ukienda kununua mbolea, kuna kadi, kuna posta ambayo tumeshazigawa kwa mawakala, utakuwa una haja ya kwenda na keshi. Ile hela yako ambayo ipo kwenye kadi, wanachanja, wanakata ile hela ambayo inatakiwa, unapewa mbolea yako. Tumeelewana?
Kwa jina naitwa Andrew Arthur Kayombo, ni afisa kilimo wilaya ya Songwe. Zoezi hili la kuhakiki hati za wakulima katika halmashauri ya wilaya ya Songwe Limeenda sambamba na utoaji wa elimu kwa wakulima dhidi ya matumizi ya pembejeo mashambani. Tuna uhakika sasa wakulima wetu wataongezeka zaidi katika kununua mbegu na kununua mbolea kwa ajili ya mashamba yao. Na malengo yetu katika msimu wa kilimo 24/25 ilikuwa kutumia mbolea tani 3525, lakini mpaka sasa tumetumia tani 12,425, ni sawa na asilimia 40. Tuna uhakika kwamba msimu ujao wa kilimo tutatumia zaidi pembejeo na uzalishaji wetu utakuwa ni wenye tija zaidi kuliko mwaka huu wa kilimo ambao sasa tunaendelea nao.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.